Bwana mtazamaji wa Super TV, Arusha yote ni green and yellow, yani ni kijani na njano, nikiwa na maana wananchi wameitapakaa Arusha kiasi kwamba ni kivutio kimoja tu cha utalii leo hii ni rangi za jezi za klabu ya Yanga na sio kitu kingine chochote. Wewe ni shahidi kupitia Super TV, huu ndo umati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wamejitokeza kushuhudia mchezo mkubwa wa Yanga dhidi ya Coastal hapo baadaye. Na hapa ninaye shabiki wa klabu ya Yanga akiwa amevaa manyumba ya kutosha kuanzia kichwani mpaka miguuni. Abu Ramadhani Mr. Coach, tunaweza kuwaonyesha watu wakamuona vizuri kabisa namna walivyopendeza na namna alivyokuwa na fundi. 1 kwa 2. Jina lako nani?
Naitwa Ali Baiskeli Yanga.
Ali Baiskeli Yanga.
Ya.
Kutoka wapi?
Kutoka Morogoro mjini.
Unataka kuniambia umetoka Morogoro mpaka Arusha hapa? Umeingia lini?
Nimeingia jana usiku hapa.
Naomba makofi kwa mwenye nyumba kufika Morogoro, kutoka Morogoro mpaka Arusha. Katika maisha yako hakikisha wewe baba mwenye nyumba, hakuna baba mwenye gari. Sasa nataka tuanzie kwako kiongozi. Ufanisi na ubunifu huu umekuchukua muda gani? Umekuchukua gharama gani? Na nini kimekusukuma kupamba Yanga, GSM na mambo mengine yote? Karibu tukusikie.
Kwanza kwa jinsi ya upambaji GSM walivyonivutia, nikabidi nitangaze brand yao. GSM wamenivutia vizuri, wametuletea ubingwa, wametuletea makombe na ndo Yanga ya ubingwa hii hapa tunayoiona sasa, na nyumba ya ubingwa ndo hii ninayo mimi. Unapoizungumzia Yanga unaizungumzia kwamba Yanga ya wananchi, Yanga ya watu kindakindaki, ambao Yanga sio wababaishaji ugaigai, yani kwamba tuokotane okotane. Hii Yanga kwamba Yanga ya wananchi, wananchi ndo sisi hapa.
Au sio? Bwana, Yanga sio ugaigai, Yanga ni ya watu makini na watu makini ndio umati uliofika hapa Arusha. Hapa sio tena story ubingwa wa ligi, tayari mara 28 Yanga ni bingwa. Au sio?
Sisi sio mabingwa wa historia tena.
Nini tena?
Sisi sio mabingwa wa historia tena.
Mabingwa
Mabingwa wapya. Mabingwa wapya.
wapya
Yani kombe jipya, hela mpya. Baba, tumechukua kombe la milioni 600.
600.
Unapoizungumzia milioni 600 maanake miaka minne ya yule jamaa si Kolo si nani si nani. Yani kwamba bado hajatufikia. Hajatufikia yani hiyo level.
Naomba nichomoe kwa dharura tu, lakini siweki mbali ili uonekane vizuri kwenye kifaa changu.
Haina shida, haina shida. Kwa hiyo unapoizungumzia Yanga,
Hebu mwananchi, wewe mwananchi.
Yanga ndo sisi hapa. Popote ilipo Yanga na sisi tupo.
Au sio?
Yanga kindakindaki hapa.
Bwana, msimu huu wale wenzenu wanashangilia kiatu kilichoenda kwa George Mpole.
Wao wanashangilia kiatu, sisi tunashangilia Yanga ya mataji.
Hawajasikia, hawajasikia.
Wao wanashangilia kiatu, sisi tunashangilia Yanga ya mataji. Yanga ya mataji ndio hii hapa unayoiona, na ndio maana leo tumekuja, tunaweka kifua mbele, tunaenda kuchukua kombe letu ndani. Tunawatahadharisha wale watu waliovaa jezi za kutoka Tanga, waliojifanya wao wa Tanga, humo ndani kuna vitu vitakuwa surprise. Wapime mioyo yao, wapime pressure. Yatapigwa mafataki, wataanza kukimbizana. Hatutaki wakimbie, wasije wakatuvunjia viti humo ndani. Tanga historia yao tunaijua, nyumba mganga, nyumba kitu kingine. Si unakijua eh? Hatutaki kukitaja.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwa hiyo wale nyumba na nini na nyumba na nini, si ndio? Nataka uniambie hii kofia, abu unaiona eh? Hii nyumba ya hapa juu kwa mwananchi akitaka kununua hii, labda GSM anataka kuinunua hii au Manara anataka kununua hii, zinauzwa hizi?
Hizi ni designer, yani kwamba mimi ni designer afu pia ni mchora ramani. Kwa hiyo mara nyingi huwa natengeneza hizi kwa ajili ya maonyesho, ila mara nyingi huwaga siziuzi, ila kwa special order na uwezo akamtengenezea na nikamwagizia kokote ikafika.
Hebu ongea na GSM bwana, Engineer S, aone ubunifu wako kama unahitaji support fulani na mambo mengine yoyote, maana yeye ndo rais mtarajiwa, si ndio? Hebu bonga, obonga.
Sio rais mtarajiwa, ni kuapishwa tu, kwa sababu kama sisi wenyewe nchi wenyewe wananchi wenyewe tumeshampitisha, na Mshinde Msolwa anayemwachia kiti kakataa kugombea. Wewe unavyodhania rais nani tena?
Hana upinzani huyo.
Rais nani?
Rais ni injinia.
Sawa.
Rais ni engineer, hiyo iko wazi. Yaani hatuna ubishi wala hakuna longolongo wala hakuna lololo, hakuna ugaigai Yanga. Yanga
Huyu ndo Mr. Nyumba mwenyewe kutoka klabu ya Yanga, namna ambavyo ni msanii wa ramani lakini pia ni mshabiki wa klabu ya Yanga, ameamua kutumia kipaji chake kuwakilisha namna anavyoipenda Yanga na namna anavyoiheshimu na kuijali. Hii ni nyumba ambayo amesafiri nayo kutoka Morogoro Mlogolo mpaka katika jiji la Arusha katika kuisupport klabu yake ya Yanga. Sasa hizi kuna masuala ya tetesi za usajili, anatajwa Aziz Ki, anatajwa Bernard Morrison, Kambole kashasaini. Niambie Yanga msimu ujao kwa ndani na kimataifa mnakwenda kuvunja rekodi ya wenzenu?
kwanza Ndugu mwandishi wa habari, nachotaka kukuambia, Yanga haina tetesi.
Niambie vyote. Bwana we.
Yanga tukiamua kufanya jambo, tunafanya jambo. Kama umeshamuona mmoja kashatua, basi subiria vingine vinakuja. Yanga yajayo yanafurahisha kuliko haya yaliyokuwepo sasa hizi.
Yanga yajayo
yanafurahisha kuliko haya.
Sasa kwa sababu mambo usalama, tunaomba tukuache leo ukapumzike. Baadaye tukutana huko ndani. Watu wa usalama na sisi tuwape nafasi wafanye kazi. Wanalinda nchi yetu kwa amani. Asanteni sana. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga na hawa ni watu wa usalama. Mimi ni Isike the Eli Capitano, Mr. Nyumba anaondoka kama hivi na sisi tunapisha mambo ya usalama endelee. Hadi wakati mwingine baadaye, chao.